Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya kwamba tunayo kazi kubwa ya kulinda maliasili za nchi yetu. Tunayo kazi kubwa ya kupigania ustawi wa taifa letu, lakini tunayo kazi kubwa ya kupambana na mabeberu na adui anayetaka kuturudisha nyuma. Nafahamu ya kwamba wako wanaopambana kuhakikisha kwamba wanahujumu kila kazi nzuri inayofanywa na Dr. Magufuli. Watanzania na wasii, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, na wale wachache wanaoshirikiana na mabeberu tuwabainishe, na hatimaye wawe ni sehemu ya watu waliotengwa katikati ya jamii, ili taifa letu liweze kufika kwenye uchumi wa kati kama ilivyokusudiwa, lakini pia katika kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Ndege ni za Watanzania, reli ni ya Watanzania, umeme mradi mkubwa Mwalimu Nyerere ni wa Watanzania. Kila kinachofanywa ni kwa maslahi ya Watanzania. Anapotokea Mtanzania au mtu wa nje ya Tanzania anaungana na Watanzania wachache kuhujumu mali za taifa letu, tusisite kumuunga mkono rais kwa vitendo, kama ambavyo leo hii ndege yetu nyingine inatengenezewa mkakati wa kukamatwa ili isiwe mali ya Watanzania. Kwa mimi nawasihi tu wana Dar es Salaam, kila kinachofanyika kinafanyika kwa manufaa ya Watanzania. Kama ni ndege imenunuliwa kwa manufaa ya Watanzania, na in fact ni kodi zetu. Kwa sisi lazima tushikamane na tupiganie haki yetu. Haki mojawapo ni mali ya Watanzania kutumika kwa manufaa ya Watanzania. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri katika majukumu yenu ya kazi, na imani tutaonana tena na migogoro itapungua kwa kasi kubwa, na hatimaye Tanzania yetu itaendelea kuwa ni nchi yenye haki na usawa, ikizingatia utu na mwisho wa yote manufaa kwa kila Mtanzania kwa kazi halali na kipato halali. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege Mheshimiwa Rais zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe, jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo Mheshimiwa Rais ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri Mheshimiwa Rais kukushauri, kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine.
Hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumwita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu Mheshimiwa Rais wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi. Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, ni kiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya, afu baadaye inakamatwa. Lazima kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamehe, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi, na kwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba na unguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia. Lakini mjue mnakwenda kuyatangaza mambo mema ya Tanzania, ya maendeleo makubwa yanayosimamiwa katika awamu ya 5. Muwe sikio la nchi hii, muwe macho ya nchi hii, muwe mdomo wa nchi hii, na zaidi tunze uaminifu na imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Na nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais alivyo na imani na nyinyi. Msivunje viapo vyenu, lakini pia msiwe legelege na huruma kwa watoto kuchezea habari za nchi. Lakini wakati huo huo msisite kusimamia na mtuarifu mapema mnaposikia viashiria vyote vya hatari kwa nchi yetu ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi kuliko ulivyotengwa, lakini nilidhani mambo haya mawili niyaseme ili Watanzania wafahamu. Na Watanzania, huu ndio wakati wa kusimama kuitetea nchi yetu kidete. Sio kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu. Na wale wote wanaoshirikiana na mabeberu wa nje kuihujumu nchi hii wajitafakari zaidi. Hawaisaidii nchi hii, lakini wanajisaliti pia wao wenyewe. Hawana nchi nyingine nje ya Tanzania. Na maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yao. Kuyahujumu hayo, sio tu wanajipalia mkaa wa moto, lakini pia wanafanya vitendo visivyostahili kuvumiliwa. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe kwa kuwateua hawa mabalozi. Nirudie tena kuwapongeza mabalozi na kuwapa pole, lakini niwape shime mkaitende kazi yenu kwa uaminifu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dakika chache atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.